Nakualika tena katika kipengele cha JAHARA ambapo hapa tunajadili mada kadha wa kadha kuhusiana na siasa, jamii, uchumi na masuala mbalimbali ambayo yanatuzunguka katika jamii. Lakini leo tutazungumzia mada isemayo kuelekea kongamano la na taaluma na wajasiriamali ambalo linaandaliwa na ATAPE. Wageni tuliobahatika kuwa nao leo ni Abraham Nyahucho pamoja na Emmanuel Marwa, wote wakiwa ni moja ya kamati ama moja ya wanakamati ambao wanahusika na kuandaa kongamano hilo. Karibuni sana studio za Mlimani na tunashukuru sana kuungana nasi katika kipengele hiki cha JAHARA.
Asante sana.
Kwanza tupende kufahamu kwanza kabla hatujaongelea kongamano lenyewe. Kongamano linahusu wanataaluma na wajasiriamali. Kuna uhusiano gani kati ya wanataaluma na wajasiriamali?
Asante ndugu mtangazaji. Kuna uhusiano mkubwa kwa sababu wanataaluma wanafanya taaluma zao na zinawagusa wajasiriamali, na wakati mwingine wajasiriamali katika shughuli zao za kila siku za ujasiriamali zinawagusa wanataaluma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinategemeana, kila mmoja ni mlaji wa bidhaa ya mwenzie, bidhaa ya taaluma, lakini pia na bidhaa ya ujasiriamali.
Tuzungumzie sasa kongamano. Kitovu kikubwa cha kongamano ama kongamano hilo litakuwa linahusu nini mbali na kuhusisha kongamano wanataaluma na wajasiriamali?
Kongamano litahusisha vitu mbalimbali. Kutakuwa na mada ambazo zitakuwa zikitolewa kwenye kongamano na kutakuwa na maonyesho ya bidhaa kwa wajasiriamali kwenye kongamano, na hivyo watakuwa wakipata fursa ya kujifunza, lakini fursa pia ya kuonyesha nini wanachokifanya kama wajasiriamali. Lakini kwa wanataaluma pia itawasaidia kuwaweka sawa au kuwafungua akili na kuonyesha fursa zingine za kwenye nyanja zao za kitaaluma na za kijasiriamali kwa wale wanataaluma wanaofanya ujasiriamali ili kuweza kujisogeza mbele zaidi kiuchumi.
Taaluma ziko nyingi.
Ndio.
Taaluma gani ambazo zitakuwa zinahusika siku hiyo ama ambazo zinaruhusiwa kushiriki katika kongamano hili?
Hapa ni wanataaluma wote wanahusika, haijalishi mwanasheria, wahasibu, madaktari, wote wanahusika kwenye kongamano. Haijabagua kwamba wanataaluma hawa tu, ndio maana tunasema wanataaluma na wajasiriamali. Kwa hiyo wote wanahusika kwenye kongamano.
Tuzungumzie lengo sasa. Lengo hasa lilikuwa ni nini mpaka kuwaweka wanataaluma na wajasiriamali?
Asante sana. Lengo la kwanza ni kuwaweka katika platform moja ili kuona nani anafanya nini na nani ni mlaji wa nini. Kwa hiyo tunafanya network ya hawa wanataaluma na wajasiriamali. Lakini pia ukivunja upande wa wajasiriamali, kuna wajasiriamali wa ngazi nyingi. Inawezekana mimi ni mjasiriamali wa kwenye masuala ya promotion za bidhaa, lakini mimi mwingine ni mjasiriamali wa mzalishaji. Kwa hiyo pale napata fursa ya kupata mteja au kupata muongozo kwamba bidhaa yangu naipeleka wapi na kwa ngazi gani. Turudi kwa wanataaluma. Mwanataaluma anakuja, kwa mfano tuchukulie ni daktari. Daktari katika huduma yake ataangalia fursa ambazo ziko katika huduma yake. Leo ameajiriwa, kesho anaenda kufungua kliniki yake, dispensary yake, atafanyeje biashara yake katika jamii inayomzunguka? Au aweke sehemu gani biashara yake ambapo itafanya vizuri kwa makadirio ambayo anategemea, kulikoni kukurupuka na kuweka kitu sehemu ambayo haitaleta tija kwenye maendeleo yake binafsi.
Tumezungumzia sana mahusiano, lakini pia lengo kubwa la kuhusisha wanataaluma. Lakini mtu anaweza kuwa sasa hivi anajiuliza, okay, kongamano hili linaandaliwa na watu wa ATAPE. ATAPE hasa ni kitu gani na mnajihusisha na nini?
Asante. ATAPE ni chama cha wajasiriamali na wanataaluma wa Kiadventista wa Sabato. Hiki chama kiko chini ya mwamvuli wa Kanisa la Wasabato Tanzania. Kwa hiyo tunakusanya wanachama wote wa kanisani kwa taaluma zao na kwa ujasiriamali wanaofanya na kuwaweka pamoja ili kupiga hatua moja katika maisha. Lakini vile vile kwa mtazamo mwingine tunalisaidia kanisa katika taaluma, tunalisaidia kanisa katika sehemu ambazo wanahitaji taaluma haswa za sisi, kwa mfano wanasheria, walimu na taaluma zingine. Kwa hiyo ndio ATAPE. Na kwa leo tunazungumzia ATAPE jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania.
ATAPE imegawanyika katika majimbo. Kwa hiyo leo hili kongamano linaandaliwa na jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania. Na wanachama wa hiki chama ni waumini wa Kiadventista wa Sabato. Lakini kongamano letu halibagui. Mtu yoyote anaweza akashiriki na hakuna pingamizi kwenye kushiriki kongamano hili.
Wahusika sasa.
Wahusika watakaohudhuria kongamano.
Ukiachana na wajasiriamali hao pamoja na wanataaluma, maana mmeshatuambia hao ndio watakuwa kundi kubwa. Mbali na watu hao, kuna watu wengine ambao watashiriki?
Watu wengine wanaokaribishwa ni ambao hawako kwenye hizo nyanja, ikiwa yupo mtu aina hiyo. Mara nyingi tunapenda sana hata wale walio vyuoni bado wanasoma, hawajapata kazi, hawajafanya ujasiriamali, huwa wanaalikwa kama washiriki wa kongamano. Kwa hiyo pia wanaalikwa kushiriki kwenye kongamano. Lakini pia kando ya hao waliosema Abraham, tunaalika hata watu ambao si wa imani kuja kushiriki, na ndio maana kongamano halifanyiki kanisani, inafanyika kwenye ukumbi wa mikutano ili watu wote waweze kuja wanaoweza kuhudhuria.
Ulituambia kwamba kuna mada ambazo zitatolewa hapo Bwana Abraham, labda mada hizo zitakuwa zimejikita sana kwenye nini?
Asante sana. Kuna taasisi ambazo tumeomba waje kuja kuwasilisha mada na nitazitaja kwa uchache. Kwanza tumewaalika SIDO. SIDO tumewaalika waje kutufundisha au kutuelekeza jinsi ya kutengeneza, kusindika bidhaa zetu na jinsi ya kutengeneza vifungashio. Kwa sababu sote tunaelewa katika soko la sasa la kimataifa lazima uwe na kifungashio bora, lakini lazima usindike chakula katika aina ya pekee ambayo hakitaharibika. Lakini pia tumewaalika Benki ya Kilimo. Benki ya Kilimo wana mikopo na fursa mbalimbali. Tunataka wale ambao ni wanachama na au wasio wanachama ambao wanahitaji fursa za kilimo waje wapate taarifa kamili kutoka Benki ya Kilimo. Tumealika Tume ya Madini. Tumeona madini yamekuwa na tija sana kwenye taifa la Tanzania, na sasa tunataka atakayekuja kuhudhuria ajue kama anataka kuchimba au kusafisha madini au kuuza madini aanzie wapi. Tumewalika Benki Kuu ya Tanzania. Kuna bonds ambazo waga wanashughulika nazo, lakini zaidi ya hapo wana guarantee pia wanatoa kwenye biashara. Kunataka watu wajue ni fursa ambazo sio wote ambazo wanazijua. Tumealika taasisi ya bima, shirika la bima la taifa NIC. Kuna bima mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia katika taaluma, lakini pia katika ujasiriamali ili kuepusha usipate hasara sehemu yoyote. Kwa hiyo biashara yako yote au taaluma yako yote unayofanya kwenye kituo chako unaweza kuikatia bima. Tumewaalika watu wa Wizara ya Kilimo na Mifugo, lakini sana sana tumejikita katika eneo la mifugo. Mifugo imekuwa na tija sana katika nchi yetu. Tanzania ni moja ya nchi ambayo ina mifugo mingi, lakini hatuoni mazao ya yale mifugo. Kwa wewe kama mfugaji unatakiwa uje wizara ikuambie kwamba ni nini unaweza kufanya. Lakini pia tumewaalika viwanda na biashara. Kuna blueprint ambayo waliitoa kama wizara, sehemu ambazo kuna fursa, serikali inaelekea wapi katika kuwekeza katika viwanda. Sasa tunataka mshiriki wa hii semina aje apitie ile blueprint yote, aelezewe kwa kinagaubaga na wizara, ili kwamba aone ni sehemu gani ambapo anaweza kuwekeza ili aweze kupata faida. Lakini pia tofauti na hapo, sisi wote tunamwamini Mungu. Tutakuwa na semina za kipekee ambazo kwa neno la Mungu. Kwa kila siku kutakuwa na kipindi ambacho kitakuwa kinaonyesha uhusiano kati ya taaluma, biashara pamoja na neno la Mungu, ni jinsi gani vinaweza vikaunganika pamoja katika kuhakikisha kwamba huyu anayehudhuria hii semina anapiga hatua moja kwenda hatua nyingine kwa mafanikio.
Shukran sana mtazamaji, tumeketi hapa na Abraham Nyahucho pamoja na Emmanuel Marwa na tunaongelea mada ambayo inasema kuelekea kongamano la wanataaluma na wajasiriamali. Kongamano hilo linaandaliwa na ATAPE kama alivyokuambia, lakini pia litafanyika kwa takribani siku 3 hivi kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe ya 14 mwezi Oktoba. Emmanuel, ulisema kwamba mbali na wanataaluma mnahusisha pia vijana, lakini pia watu ambao hawana taaluma yoyote. Tutazame kwa muktadha wa vijana. Wengi saizi wanakuwa wanalalamika na kukosa kwa ajira, kukosekana kwa ajira. Unadhani kongamano hili litakuwa na tija yoyote kwa vijana katika muktadha wa kujiajiri?
Moja ya kitu cha pekee kwenye kongamano ni kuwafungua vijana.
Vijana wengi wamekuwa wakifikiria habari ya mitaji, habari ya kuajiriwa, ndicho wanachofikiria sana, lakini wanapohudhuria kongamano hili tuliloliandaa itawasaidia kuwafungua.
Anatuelekeza sisi ni ngumu kwa sababu amekata juu, akishaweka pale video inakuwa inakatwa.
Kufungua akili ni zaidi ya kupata mtaji. Unaweza ukawa na mtaji lakini hujafunguliwa akili ukaona fursa ya kufanya. Ndio maana tunaleta hawa watu wa serikali.
Si
Hizi ni taasisi za serikali zitakazokuja kuelezea namna ambavyo serikali imejikita pia katika kusaidia.
sasa nataka ni uone
Leo utasikia serikali inasema kuna mikopo ya vijana, kuna nini kusaidia vijana, kusaidia kina mama, lakini kama watu hawajafunguliwa vichwa kuonyeshwa fursa na namna ambavyo wanaweza kuzifuatilia zile fursa, wanaweza wasifanikiwe.
niangalie umeona mdomo
Kwa hiyo lengo kuu hasa la vijana walioko vyuoni, mwaka jana tulikuwa nao kwenye kongamano lililopita, na mwaka huu tunatamani kuwa nao na tunaamini tutakuwa nao, maana tumekwisha waalika ili waone hizo fursa. Hata anapokuwa anatoka chuoni hana haja ya kufikiria kuajiriwa au hana haja ya kufikiria mtaji, ila anajua wapi aende ili aweze kufanikiwa.
Kwa namna ya pekee tuzungumzie vijana, maana vijana ndo asilimia kubwa sana, karibia 65 hivi. Mnawafikiaje vijana kuhakikisha kwamba wanapata taarifa kwamba kuna uwepo wa kongamano hili?
Mara nyingi tunapita vyuoni kuwapatia taarifa. Yes, hasa vyuo vilivyoko Dar es Salaam hapa tunapita na kuwapatia taarifa kwa viongozi wa zile asasi zao za dini, vile vyama vyao vya dini tunawapa taarifa ili waweze kuwafikishia wanachama wao.
Tukisalia hapo kwenye suala la kuwatembelea vyuoni na masuala ya dini, kuna wengine huenda hana dini yoyote, mnamfikiaje kijana wa namna hii?
Naam. Ndio maana tumefika hapa Mlimani TV ili wapate hizo taarifa, hasa ambao hawako kwenye dini, hawako vyuoni. Tunaamini wanasikiliza na kufuatilia Mlimani TV waweze kupata hizi taarifa.
Aha, shukrani sana. Turudi kwa Abrahamu. Ukiachana na faida ambayo vijana hawa watapata, turudi sasa kwa watu wote ambao watashiriki kongamano. Kongamano hili litakuwa na umuhimu gani?
Kongamano hili lina umuhimu sana. Kwanza, mada inasema una nini mkononi. Mara nyingi tumekuwa tukienda mbali sana kutafuta fursa, lakini tunasahau kwamba yawezekana fursa nyingi ziko zinatuzunguka. Zinatuzunguka kwa mantiki gani? Majumbani kwetu tunapokaa, majirani wale, inawezekana pia ni potential customer wa kwako kwa biashara unataka kufanya. Lakini kama umeajiriwa pia kazini kwako kuna fursa ziko pale. Kwa hiyo jamii inayokuzunguka kwa ujumla ni fursa ya kwanza. Lakini ya pili, unatazama kwenye mkono wako kwamba ni nini ambacho naweza nikakibeba nikakifanya kwa ufasaha zaidi. Na hili tumeona changamoto ambayo inatokea kwa watu wengi, sio kwa vijana tu, hata kwa watu wazima, kwamba anafikiria kufanya kitu lakini kile kitu hakiwezi kuenea kwenye mkono wako. Na tunatumia alama ya kiganja kwamba ni kitu ambacho utakimudu. Sasa hapa tunaenda kufungua fursa sasa uone kwamba ni nini ambacho unacho. Yawezekana mtaji wako umeushika katika mkono wako, ni kiasi tu cha kuilazimisha akili yako kwamba sasa tunatembea kwenda uelekeo wa kulia na shika mkono kitu fulani ambacho nitakifanya. Kwa hiyo mkono umekuwa ni alama tosha ya kwamba nianze kufanyia kazi kile kitu ambacho kiko kwenye mazingira ambayo yananizunguka. Mara nyingi tunafanya makosa, tunaangalia fursa ambazo ziko mbali. Watu wengi wa Dar es Salaam tumekumbwa na changamoto kwamba tunafanya kilimo cha, natumia mfano, kilimo cha WhatsApp, kwamba wewe unaenda kulima Songea lakini uko Dar es Salaam na huna muda hata wa kwenda shambani. Kijana wa shambani anakuwa anakutumia picha tu, lakini wewe haujafanya jitihada za dhati katika kufanya, yani kuhakikisha kile unachowekeza kinafanikiwa. Kwa hiyo anza na kitu ambacho unaweza ukakicontrol ndani ya mzunguko wako wa maisha yako ya kila siku. Ukishafanikiwa sasa ndio tembea maili kadhaa kwenda kuwekeza sehemu, lakini pia hakikisha kwamba unaweza ukapeleka jicho lako kwenye ile sehemu ambayo unawekeza. Tuache kilimo, tuache taaluma za kutumia simu. Wengi wamefeli kwenye hii. Kwa hiyo tunatakiwa tuone fursa ambazo zinatuzunguka na tuzikamate ili tuweze kupiga hatua kwenda mbele zaidi katika mafanikio.
Dunia saizi inabadilika na tunaelekea kwenye mfumo wa kidigitali. Nikikunukuu unasema tuache masuala ya simu na nini. Unadhani mambo ya teknolojia hayana mchango wowote katika suala zima la ujasiriamali na kujiajiri?
La hasha. Teknolojia ni tuseme sasa hivi ni muhimu, Lakini nilimaanisha ya kwamba mtu ambaye yuko shambani kwako Songea anaweza akapiga picha shamba la jirani akakutumia. Kwa hiyo dhana niliyoiweka hapa ni kwamba hakikisha katika uwekezaji wako katika taaluma yako unajiengage asilimia zote katika uwekezaji. Usitegemee tu kwamba taarifa ambazo unazipata kupitia macho au masikio ziweze kukuendesha. Teknolojia inatufanikisha katika kilimo. Siku hizi tunapima udongo, ni teknolojia. Tunapima udongo kwa mashine, tunajua kwamba udongo una rutuba kiasi gani, tunajua kwamba udongo tunaweza tukaweka zao gani ili iweze kufanikiwa. Kwa hiyo teknolojia ni uti wa mgongo wa kila kitu kwa sasa kwenye maisha.
Hakika.
Yeah.
Shukrani sana mtazamaji, kama walivyotueleza masuala mengi sana na mada ambazo zitakwenda kujadiliwa siku hiyo ya kongamano kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe ya 14. Muda si rafiki sana. Watu wamezoea semina zinavyotolewa ama mambo ya fellowship na maonesho kadhaa kadhaa. Kuna tangazo labda kuna kiingilio ama kuna nini, lakini pia mahali haswa ambapo kongamano hilo litafanyika. Kwa upande wenu litafanyika wapi, lakini je, kuna kiingilio chochote?
Kongamano litafanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa NSSF Ilala Boma, floor ya kwanza, na kiingilio ni shilingi 100,000, kiingilio cha mkutano. Na kwa nini 100,000? Mkutano unaanza tarehe 11, 12, 13, 14. Ni siku 4 za mkutano, saa 2, saa 11 kila siku. Na 100,000 inahusisha gharama za chakula cha mchana kwa siku zote 4. Lakini muda wa workshop mchana, ujue workshop zina involve interaction fulani, lazima pawe na viburudisho, yote inahusika kwenye 100,000. Lakini kuna makabrasha ya mkutano, zile presentation yale, zile mada zitakazotolewa, watu watapatiwa, inahusika 100,000. Lakini pia kuwaleta hawa watu, kumbuke wengi ni wa taasisi za serikali ambao kwa sasa serikali iko Dodoma. Watu wanatoka kuwatoa watu Dodoma, nauli za kuwatoa Dodoma kuwaleta Dar es Salaam, kuwalaza, ndio hiyo 100,000 inahusika. Kwa mahali ni Ilala Boma NSSF na kiingilio ni 100,000.
Well, mmetuambia kwamba vijana pia watahusika. Mimi nazungumzia sana vijana kwa sababu tuna namba kubwa sana ya vijana. Lakini pia mmesema mbali na kwamba kongamano hili linahusisha wanataaluma na wajasiriamali, lakini pia mnaruhusu mtu asiye na taaluma yoyote. Kuna kijana huko ama kuna mtu yoyote mtaani hawezi kupata hiyo 100,000, lakini ana kiu kubwa sana ya kupata mafunzo ama semina ambazo zinatolewa na kongamano lenu. Mnamsaidiaje mtu wa namna hii?
Kwa kawaida tunapoandaa makongamano kuna watu tunawafikiria mahali fulani ambao ni target yetu. Kwa mfano mwaka jana tuliandaa kongamano la aina hii, ilifanyika Ubungo Plaza. Wale vijana ambao walihudhuria, kiingilio kilikuwa 75,000 kwa siku tatu. Lakini vijana ambao walihudhuria walikuwa na kiingilio tofauti. Hasa wanaotoka vyuoni, wao tuliwa consider tu kitu kidogo sana, kwenye 75 walilipa 30,000 na wakahudhuria.
Shukrani sana mtazamaji, hiyo ni faida kwa kijana ama ni fursa kama alivyosema, kutakuwa na malipo huenda yakawa ni tofauti kidogo kutokana na wanavyofikiria kwamba uchumi wa kijana, lakini hasa ukizingatia vijana wengi kwa sasa wako vyuoni. Kwa hiyo kama ungependa kushiriki, basi teknolojia pia nayo inakuwa saizi, wengine wako mbali, lakini atakuwa amevutiwa labda na kongamano lenu, na sina hakika sana kama mtu kile kiingilio anatolea mlangoni pale anapofika, lazima labda awasilishe kiwango hicho kabla. Labda mnatumia njia gani kwa mtu ambaye yuko mbali na anawiwa kushiriki katika kongamano hilo, anachangia kwa njia zipi?
Kiingilio kinalipwa kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kupitia akaunti ya benki, benki ya CRDB. Akaunti, jina la akaunti ni ATAPE-SEC, na akaunti namba ni 0 150 364 73 52 00. Au anaweza 0 150 364 73 52 00 CRDB Bank.
Ungerudia mara mbili.
Au anaweza akatuma kwa muazini msaidizi 0715 477 652, 0715 477 652. Emmanuel Marwa pia anaweza kupata kuweka kiingilio chake hapo, au kama ana swali anaweza akatumia hiyo namba kupata majibu au maelekezo yoyote yale.
Shukrani sana Emmanuel. Mtazamaji, kama alivyotuambia Emmanuel, unaweza kuchangia ama kutuma pesa yako ya kiingilio katika siku ya kongamano hilo kwa njia ya simu ama kwa njia ya benki ya CRDB. Kwa kumalizia malizia, nyinyi ni taasisi ya dini sawa, lakini mpaka hapo kutoa semina hii ya ujasiriamali, ina maana mna mchango mkubwa sana katika vijana kujiajiri ama mtu mwingine tu ambaye hata yuko makamo, lakini pia anataka kufanya shughuli zake mwenyewe katika kuendelea kujiingizia kipato. Mna wito gani kwa jamii kuhusiana na masuala mazima ya kujitengenezea kipato wao wenyewe pasi kutegemea ajira?
Asante. Huu ni wito maalum kwa ajili ya vijana kwamba tusiendelee kuwa na fikra kwamba kupata mtaji kwanza ndio mafanikio. Wazo ni zaidi ya mtaji. Njoo tukujengee wazo na tukupitishe kule ambako baadhi yetu tulipita na tukakuta vikwazo na baadaye tukafanikiwa. Uzoefu tunabadilishana, waliotangulia na ambao wanakuja na ambao wanaanza sasa. Kwa hiyo vijana wasibaki nyuma, waje tusikilize mawazo yao na sisi tuwape wazo na baadaye waweze kuchakata kuona kwamba ni lipi ambao wanaweza kutembea nalo. Yeah.
Emmanuel, nawe una lipi la kusema kama wito wako?
Mi niwakaribishe watu wote waweze kuhudhuria ili wakaone hizo fursa hasa za serikali. Ukumbuke tuko kwenye serikali ya ambayo ina malengo ya kufikia uchumi wa kati. Hatuwezi kufikia uchumi wa kati bila kutofahamu sera za serikali, hasa kwenye madini, kwenye viwanda na biashara, kwenye mambo ya mifugo. Kwa hiyo niwalike watu wote, hasa vijana, wakapate kuhudhuria ili wakaone hizo fursa na wakawe tayari kuzitumia. Hata wewe tunakukaribisha.
Asante sana, na mimi nitakaribia, ni kabla hujanikaribisha. Nimeshavutiwa, kwa hiyo nitakaribia kwa mikono miwili sana na kwa haraka. Huenda nitakuwa nambari moja kufika siku hiyo.
Karibu sana.
Shukrani sana mtazamaji, nikushukuru wewe kwa kumakinika nasi tangu hapo awali. Nikukumbushe tulikuwa tukizungumzia mada isemayo kuelekea kongamano la wanataaluma na wajasiriamali ambalo linaandaliwa na taasisi ya kidini ya ATAPE na litafanyika kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe ya 14 mwezi wa 10. Kwa hiyo bila shaka taarifa hizi zimekufikia mapema, ni muda na wakati wako kujipanga na kujiandaa kushiriki katika kongamano hilo, kwa maana ni moja ya njia ya fursa, lakini pia kama walivyosema ni sehemu ya wewe kupata wazo. Huenda una mtaji lakini bado hujajua ni biashara gani itakufaa ama ni shughuli gani unaweza ukaifanya ili kujitengenezea kipato cha kila siku. Mimi ni Imani Henrik, usitoke.